Kuokoka au kuwa Mkristo hakumaanishi kwamba unaweza kuwa huru. Kinachokuweka huru ni kufata utaratibu na kusikia sauti ya Mungu. Nilifundisha somo hili nikasema kwamba neno freedom lina vipengele viwili. Free inakuwakilisha wewe. Maana ya dom ni territory. Territory, himaya. Kuna mtu ananielewa? Ni nini? Ni himaya. Free. Unaweza ukawa free lakini usiwe na dom, usiwe na territory. Na hauwezi kuwa free without a dom. Na ndio maana kwamba freedom maana yake ni nini? Na maana ya dom, maana nchi dom ni territory inaongozwa na utaratibu na sheria. Ina maana ili kusudi uwe huru lazima ukubaliane na sheria za dom ili kusudi wewe kuwa free. Ina maana ukiingia katika dom unatakiwa kucomply, ukubaliane na utaratibu. Ina maana ukikubaliana nao ndo unakuwa huru kutembea mahala popote, maana hauvunji nini? Ina maana ukivunja tu unanyang'anywa uhuru, wanakufungia. Hutakiwi kuwa huru katika territory ambayo ina sheria. Uhuru wako ni kutii. Na ndio maana hapa katika nchi unaona tunatembea wewe kila wakati, ukiingia usiku ukitoka, ni kwa sababu unatii sheria tu. Unaweza ukaamka sote ukatoka, lakini siku umevunja sheria utajua kama hauko huru. Kuna mtu ananielewa? Na ndio maana sasa nataka nizungumzie mahala hapa. Kwa nini katika wokovu watu hawako huru kupata chochote wanachotaka? Kwa nini hakuna uhuru wa kupata uponyaji wakati wote wanaotaka? Kwa nini watu hawawezi kutembea katika baraka ya Mungu ambayo Mungu ametaka wawe? Kwa nini watu wana struggle kupata uponyaji? Omba masaa mawili au matatu bila compliance utapata majibu. Ndio maana Biblia inasema kwamba ombeni sawa sawa na mapenzi ya nani? Ombeni sawa sawa na mapenzi ya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wanasheria, kama kuna mwanasheria hapa utajua, kwa sababu mimi nakaa sana na wanasheria. Nikaa nao wakawa na discuss case moja. Yule jamaa ameletewa ile document, anataka kwenda mahakamani, akaisoma, akacheka. Alipocheka nikasema kwani umecheka? Akasema hapa hamna kesi. Kwa nini? Haina miguu hii. Hii kesi haina nini? Akasema ukisema haina miguu unamaanisha nini? Kuna mtu ananielewa lakini? Kwamba haina miguu, haina mashiko, unamaanisha nini? Akasema prophet, siku zote unapotaka kusubmit kesi mahakamani lazima iwe na miguu. Sisi miguu tunaita vifungu vya sheria vya kusapoti hicho unachokisema. Nazungumza na mtu? Nazungumza na mtu? Asema ukitaja jambo unarifaa kwamba katika sheria ya mwaka fulani kifungu namba fulani sijui nini, wanajua wao doti mabano, wanajua wao. Unajaza pale, na jaji akifika pale anapokea kwa sababu ya nini? Kama haina anatupa. Anasema huyu ninampiga asubuhi, mchana, kwa sababu hana miguu. Kuna mtu ananielewa? Lakini sijui kama naeleweka hapa. Ninaeleweka na mtu hapa? Akasema hapa ninampiga asubuhi kweupe. Na ndio maana sasa ukija kanisani unajua maombi ni kama petition au submission. Am I talking to people? Unapopeleka maombi kwa Mungu lazima ukoti na vifungu. Sijui kama mtu ananielewa. Ndio maana Mungu anaitwa hakimu wa haki. Unapoenda kuomba kwa Mungu unachukua tatizo lako, unasema mimi ni mgonjwa, neno la Mungu linasemaje katika ugonjwa? Lazima uchukue na kifungu, useme Yesu, kwa kupigwa kwako umesema mimi nimepona, na kwa sababu ulipigwa kwa ajili yangu nimepona. Lakini hata kabla ya kusema kupigwa, je, kuna vifungu hapa umeviweka sawa kabla ya kwenda kwenye kupigwa? Hicho kifungu peke yake hakitoshi, kwa sababu kuna vifungu vingine uvipitie kabla ya kupigwa kwake. Oh, sijui kama mtu ananielewa. Ukikitaja hiko kimoja tu unapigwa mchana asubuhi, kwa sababu shetani ni mshtaki, ni mshtaki wa kwenda kukushtaki. Ina maana unavyoenda kuomba Ni kama ni kitu kinaitwa counter affidavit against devil. Unaenda kuyakataa matakwa yake na maneno yake kwa vifungu. Ndio maana unakuta maombi ya walokole, Baba nishike mkono, niinue, hayana miguu. Unainuliwa na nini? Hakuna miguu pale. Unapigwa mchana asubuhi, na shetani akiona maombi yako anacheka, anasema hapa amepigwa asubuhi mchana. My people perish because of lack of knowledge. Sio kwa sababu ya watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, maana maombi yao hayana miguu ya kusimamia. Ukijua kusimamia miguu hii ya neno la Mungu, hata itakapokuja dhoruba bado utasimama, bado utasimama. Kama kanisa litarudi katika msimamo wa kusoma hii Biblia na kuchukua hili neno, unapeleka submission yako kwa Mungu, unakoti katika Yohana 3 mstari wa 5 Mungu, alafu unarudi unapeleka maombi yako. Nakwambia hivi, hakuna kitu kita, yani hakuna kitu, yani hakuna kitu. Na maombi yako unayaandika, Mungu, hii ndio submission yangu, unaiweka kwenye drawer, unaiangalia imejibiwa, unarudisha. Sasa tatizo linakuja wapi? Tatizo linakuja mahali ambapo tunachukua kifungu kimoja tunaweka msingi. Kwa mfano, mtu anachukua andiko moja anasema kwamba mali na fedha au dhahabu na fedha ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Alafu anaanza kuidai hiyo, anaanza kufanya nini? Lakini asijue kwamba kuna procedure za kuwa mwana wa Mungu, kuna mchakato wa kuwa nani? Kuzaliwa rohoni. Umeelewa? Lakini kuna mtu ananielewa? Lakini kuna nini? Kuna mchakato wake. Labda nikupeleke kwa Ibrahim, utanielewa. Ibrahim aliitwa na Mungu akiwa na miaka mingapi? 70 na mingapi? 75. Akaambiwa na Mungu kwamba toka katika nchi yako mwenyewe na ndugu zako uende mahala ambapo nitafanya nini? Nitakuonyesha. Kinachofuata anasema kwamba nami nitakufanya kuwa taifa. Sawa. Ni wito wenye ahadi. Siku zote Mungu anatupa wito wenye nini? Wenye ahadi. Okay. Ina maana ili kusudi Ibrahim afikie kuwa taifa kubwa, cha kwanza lazima aitikie nini? Na mtu ananielewa? Lakini cha kwanza sio ahadi. Cha kwanza ni wito au obedience au nini? Utii. Inaeleweka? Ahadi iliyoko mbele yako inakupa nguvu ya kubeba wito, kwa sababu kilichobeba muujiza wako ni utii ambao Mungu anataka ufanye. Ninaeleweka? Ninaeleweka? Na wakati Mungu anamwita, alikuwa anaitwa Abram, sio Ibrahim, eh? Alikuwa anaitwa Abram na mke wake alikuwa anaitwa Sarai. Ina maana ili kusudi wafike kwenye wito kulikuwa na mchakato hapa katikati. Alipokubali, alipofika katika ile nchi, cha kwanza mke wake akatakwa na mfalme. Ina maana unapoitikia wito, kinachofuata ni challenge, ni majaribu. You have to know that kwamba ahadi ni kubwa, ukitii kinachofuata ni majaribu, kujaribiwa. Sio umeelewa? Lakini sasa hapa ndo penye shida ambapo watu wanashindwa kuelewa, na watu wengi wanakomea hapa, na watu wengi wanashindiwa hapa, kwa sababu shetani anataka uangalie umetii sawa kuokoka, umetii sawa, umemwamini Yesu Kristo, lakini kinachofuata cha kwanza sio ile ahadi, kinachofuata ni kujaribiwa, discouragement, to be rejected by people, kukataliwa na watu, kusemwa ovyo, kudharaulika. Ndio hichi kinachofuata hapa. Ulikuwa na biashara inavurugika, ulikuwa na afya nzuri, unaona magonjwa yanaongozana. Kinachofuata hapa, shetani anataka kwamba uangalie sana hili, usahau ahadi na udharau wito. Kinachofuata maana yake ni uasi, kama usipokuwa makini. Na kupeleka sasa mahala ambapo nilivyokuambia kwamba ukivunja sheria kuna jina ambalo litabadilika. Ukitii sheria lazima kuna jina litabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim ametii na Mungu amenyamaza.
Na kwa sababu Ibrahim hakumkosea Mungu, Mungu ilibidi atoe msaada wa kumlinda mke wake. Mungu alikwenda mwenyewe akamwambia mfalme, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mke wa nani? We Ibrahim. Unapoitikia wito, unavomtii Mungu ukichukua maamuzi, swala la kupigania majaribu yale sio la kwako, kwa sababu majaribu yatakayokuja ni magumu, makubwa kuliko uwezo wako. Ina maana yake umeitwa kwa wito mkubwa zaidi. Ina maana majaribu yakiwa makubwa kuliko uwezo wako, sio wewe unayepigana, anayepigana ni Mungu. Hebu kaa, tulia, mwachie Mungu afanye kazi yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumza na watu. Nazungumza na watu. Unapoitikia wito, majaribu unayokutana nayo ni makubwa kuliko pesa ulionayo, elimu ulionayo, marafiki ulionao, yanakuwa ni makubwa zaidi. Hakuna mtu wa kuweza kuyahendo. Ina maana kama una neno hapo cha kuangalia ni kwamba hebu kaa, tulia, mwachie Mungu afanye kazi yake. Endelea kumshukuru Mungu. Nikupe mfano. Mungu baada ya kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa, aliwatoa kwa nguvu, sawa? Na walipoondoka wakafika mahala, wakafika sehemu inaitwa Bahari ya Shamu. Kuna mtu ananielewa lakini? Umenielewa lakini? Wanapelekwa kwenye ahadi. Nazungumza na mtu, wanapelekwa kwenye nini? Kwenye ahadi. Ahadi kubwa lazima iwe na majaribu ambayo yanazidi uwezo. Kuna mtu ananielewa? Wamefika kwenye bahari ya Shamu. Hivi utajenga daraja bahari ya Shamu itachukua miaka mingi. Vizazi na vizazi vingekufa, labda mpaka leo ndo wangekuwa namaliza. Wangekuwa bado wako. Wamejaribu kulia na kulalamika. Mungu akamwambia Moses, nanyi mtanyamaza kimya, naye Mungu atafanya nini? Atawapigania. Kazi ya kufungua bahari ya Shamu sio ya wana wa Israeli, ilikuwa ya Mungu. Nazungumza na mtu hapa ambaye una wito mkubwa, Mungu amekuita, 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 lakini uko mahala ambapo you are confused. Uko confused totally. Na unaona kwamba hakuna way through mahala ulipo. Labda nikuhakikishie, mwachie Mungu afungue njia mahala pale, maana amekuita yeye katika jina la Yesu. Na Mungu anaenda kufungua njia. Mungu sio mwanadamu akadanganya akasema uongo. Mungu akitoa ahadi lazima itimie katika jina la Yesu, hata kama haionekani. Mungu anatengeneza njia mahala ambapo hapana njia. Ukiitwa wito mkubwa, just prepare yourself. Unajua kuna wito mwingine anakupa Mungu, halafu unafika mahala unapita mapito mpaka unasema Mungu upo. Unamkumbuka Yohana Mbatizaji? Alisema hivi, tazameni mwana kondoo wa Mungu azichukuae dhambi za ulimwengu. Na akasema kwamba yule anayekuja kwangu ni mkuu kuliko mimi, mimi sistahili hata kulegeza gidamu ya viatu vyake. Majaribu yalipokuwa makubwa, akatuma watu, hebu kamuulizeni ni yeye au tutarajie mwingine. Leo Yohana Mbatizaji ako confused. Unajua kuna wito Mungu anakupa mpaka inafika mahala hisia zinakufa, hauna test ya maisha kabisa. Yaani ukila ni kama hauli, lakini leo nakutamkia neno hili la kinabii, wakati wa Mungu kufungua njia kwenye maisha yako umefika kwa jina la Yesu Kristo, na unaenda kufurahia maisha katika jina la Yesu. Nasema unaenda kufurahia maisha. Nasema unaenda kupokea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Ibrahim, ilipofika wakati wa Mungu kumbadilisha jina kuwa Ibrahim, kwa sababu ukitii lazima jina lifanye nini? Libadilike. Akazaa Ishmael, na ndipo Ibrahim alipoambiwa kutailiwa. Akasema sasa mtatailiwa wanaume wote pamoja na Ishmael, kwa sababu Isaka lazima azaliwe na mwanaume aliyetailiwa. Ukiitikia wito, hebu jaribu kurelax.
Mambo mazito yanayokuzunguka usihangaike nayo, kwa sababu Mungu anajua utakuwa pale. Mungu akamwambia Ibrahimu, hata Ishmaeli nimembariki. Oh, hallelujah. Kuna mtu anaelewa? Lakini akamwambia hata anguko lako Ibrahim nimefanya nini?
Kuna mtu umejilaumu, umejilaumu, nimeanguka, nimeanguka. Mungu alijua utapita mahala unapopita, na leo anaenda kuendorse baraka kubwa kwenye maisha yako. Hata makosa yako yanaenda kugeuka baraka, kushindwa kwako kunaenda kugeuka baraka, magonjwa yako yanaenda kutolewa, unapata uzima leo. Huzuni yako inaenda kubadilika kuwa furaha, umaskini unaondoka, unabadilika utajiri. Kama kuna vitu ulipoteza ni kwa sababu Mungu alitaka kufundisha jambo, maana leo unaenda kusherekea, unaenda kupiga kelele, unaenda kumwambia Mungu asante, maana ninapita katika bahari ya Shamu, ninapita mahali ambapo ni pakavu, ninapita mahali ambapo njia sijatengeneza mwenyewe. Rafiki zangu walinicheka, lakini ni wakati wao kujua kwamba Mungu wangu yupo. Watasema El Shaddai, Elohima, Jehova Nisi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama kuna mitego iliwekwa, leo inaondolewa. Kama kuna uchawi uliwekwa, leo unaondolewa. Kama kuna huzuni ilikuwepo, leo furaha inaingia ndani ya nyumba yako. Ninaona kuna watu wanapokea uzima, ninaona kuna watu wanapokea kibali, ninaona kuna watu wanapokea heshima. Oh, ya.
Ukifika katika bahari ya Shamu, ninaangalia ambapo wana wa Israeli walifika mahala wanalia. Mungu akasema, Musa,
waambie wana wa Israeli wasinililie mimi, maana bahari nimeumba mimi, jangwa nimelitengeneza mimi, mto Jordan nimetengeneza mimi. I know how to make a way where there is no way. Ninajua kutengeneza njia mahala ambapo hapana njia. Akamwambia Moses, hutakiwi kulia. Anamuuliza, una nini kwa mkono? Akasema niko na fimbo. Akamwambia, nyosha fimbo yako katika jina la Yesu Kristo na bahari itatii. Mwana wa Mungu, unahitaji kitu kidogo kwa mambo makubwa. Unahitaji fimbo katika bahari ya Shamu, unahitaji neno katika magonjwa, unahitaji kumsifu Mungu.
Oshandakara.
Asema Moses, why are you crying? Because Mungu amekuita. Nimekuita mimi, hujajiita wewe. Nimekuita mimi niliyetengeneza jangwa, nimekuita mimi niliyetengeneza bahari, nimekuita mimi niliyotengeneza mume wako, nimekuita mimi niliyotengeneza mchumba wako, nimekuita mimi niliyotengeneza maadui zako. Ninajua jinsi ya kuwaondoa, ninajua jinsi ya kushughulika nao, ninajua jinsi ya kudili nao. Mimi ni Yahweh, mimi ni El Shaddai, Erigibo Jehova Nisi, niko ambaye niko. Kwangu hakuna kisichowezekana. Nikisema neno lazima liwe.
Oshaka. Ilifika pale wana wa Israeli wamekata tamaa. Bahari ilipofunguka, nikasikia Miriam amechukua ngoma. Oh my God, alikuwa ame give up, alikuwa amekata tamaa, but when she saw a way, akaona wamevuka na kuona maiti za adui zao zinaelea, ndipo Miriam akachukua matari, wakaanza kuimba nyimbo za sifa. Wamelia, lakini leo wanaimba nyimbo za sifa. Walikuwa wamekata tamaa, but now they are singing. Walikuwa wamechoka, but now they are praising God. Walikuwa wamechoka, but now wanasema hakuna Mungu kama wewe. Walikuwa oh, ya. Ninaona wakati wa kuimba umefika. Ninaona wakati wa kusifu umefika. Ninaona wakati wa kushangilia umefika. Ninaona wakati wa baraka umefika. Ulikuwa umekata tamaa, ulikuwa umechoka, but I
See now the spirit of praise and the spirit of worship inaingia katika maisha yako, maana ni wakati wa victory, ni wakati wa ushindi. Adui zetu wameelea, wameelea, magonjwa yameelea, umaskini umeelea. Mwana wa Mungu, this is your moment and this is your time. Usichoke wala kukata tamaa, maana wakati wa Mungu umefika wa kukuinua na kukutoa mahala ulipo.
Shando Kasaya. Yes, yes. Wana wa Israeli walichoka, but now they are praising God. But now they are singing song of worship. Now they are writing lyrics. They are playing music. Lakini walikuwa wamechoka. Wakati wa kuchoka umefika. Kuna nyimbo zitaanza kutoka ndani yako. Mama, utakuwa unapika huku naimba. Mama, unafua huku naimba. Katika jina la Yesu Kristo. Unaosha mchele huku naimba. Unasema asingekuwa Mungu kuwa pamoja na sisi, Israeli na waseme sasa. Isipokuwa Mungu kuwa pamoja na sisi, watu na waseme sasa. Wakati wa kuimba umefika, wakati wa kumsifu Mungu umefika, wakati wa kuinuliwa umefika. Haleluya!
Oh!
Unajua nguvu ya rohoni inakuja kutokana na vita ulivyokutana navyo. Huwezi kuwa na nguvu ya rohoni unless you face difficulties. People, they have to come against you. Even the entire world has to come against you. Watu waje kinyume na wewe, wafabricate mambo, wakutengenezee story, wakutengenezee vitu. Kama una akili unasema Mungu asante, maana ndo daraja langu limetengenezwa, nifanye kuwa na nguvu katika jina la Yesu Kristo Nazareth.
Soma watu wakubwa kama kina Daudi. Daudi hakuchaguliwa hata kupakwa mafuta. Baba yake hakumchagua. Baba yake mzazi hakumleta kwenye kupakwa mafuta. Akawaleta watu waliodhania, akawaleta watu wanaonekana muonekano wa watu kukubalika. Kuna watu ambao sura zao zinakubalika na watu. Mungu amekupa sura sio kukubalika na watu, sura ya kukubalika na yeye mwenyewe katika jina la Yesu Kristo.
Mungu hajakupa sura ya kukubalikana na watu, amekuchagua sura ya yeye kukukubali. Maana ukikubalika na watu huwezi kukubalika na Mungu. Inasema anakuwa rafiki wa dunia anakuwa adui ya Mungu. Ndio maana unakataliwa kataliwa, ndio maana unasemwa semwa, ndio maana unasengenywa sengenywa, ni kwa sababu una sura ya kukubalika na Mungu. Kuna wakati unafika waliokukataa watakutafuta wao, maana Mungu anakupa mafuta. Kuna wakati, kuna wakati, kuna wakati. Don't waste time to please people. Usifanye kazi kuwafurahisha wanadamu. Mwanadamu hajawahi kufurahi. Yesu aliongeza mikate wakamsulubisha, alitembea juu ya maji wakamsema, alifufua wafu wakamkataa. Wakikukataa wewe, maana yake una Yesu. Tembea kifua mbele. Oh, shando kesetere bobonda. Ninazungumza na mtu hapa siku ya leo. Ninazungumza na mtu siku ya leo. Ninaona ukiinuliwa, ukiinuliwa. Daudi baba yake anasema kamebaki kadogo, kamebaki. Kamebaki kako kule. Kamebaki kako kule. Hata baba yake hakuwa na imani naye. Unapokuwa na wito mkubwa, kuna watu watasimama kutokuwa na imani na wewe. Haimaanishi kwamba Mungu hayuko na wewe. Haimaanishi kwamba Mungu hayuko na wewe. Watu wakikukataa, haimaanishi kwamba Mungu amekukataa. Watu wakiwa kinyume na wewe, haimaanishi kwamba Mungu amekukataa. Daudi anasema kamebaki kamoja. Samuel anasema hatutakaa hapa mpaka yule mnayedhani kwamba amebaki, Mpaka amefika. Kuna watu hata katika vikao hawakukaribishi, katika vikao vya kikundi hawakukaribishi, lakini kuna siku inafika ambayo ni leo, watasema hatutakaa mpaka amefika. Hatutakaa mpaka amefika. Katika ukoo wakiita vikao hawakutafuti, lakini muda unafika wanasema hatutakaa mpaka yule binti amefika. Na ndio maana ukiitwa na Mungu unatakiwa kuwa na roho ya kijeshi. No retreat, no surrender. I said no retreat, no surrender. Nasema no retreat, no surrender. Tunasonga mbele no matter what the situation. We know our mission is to redeem. We know our mission. Tunajua hatima yetu ni kukomboa vitu, ni kuchukua watoto wetu, ni kuchukua utajiri wetu, ni kuchukua afya yetu. No retreat, no surrender. Tunaendelea, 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 tunaendelea. Maneno ya watu yasikusumbue. Yusufu alipofika wakati wake, mke wa Potifa anakuja, anasema lala na mimi. Akasema siwezi kumtenda Mungu baya kama huu. You know, unapokaribia kwenye baraka kuna majaribu yanakuja ya kukutoa kwenye focus. Yaani umebakia siku chache ubadilishwe jina, kanatokea kajaribu from nowhere, kakutoa kwenye focus ya nani? Ya Mungu. Yusufu akasema niko tayari kulipa gharama. Asema siwezi kumtenda Mungu baya kama huu. Potifa amenipa vitu vyote lakini isipokuwa ni wewe. Wakamsingizia, wakampeleka kwa gereza. Na hawakujua kwamba kumbe ile gereza ndio ilikuwa ni way out to his destiny. Hawakujua kama gereza ndio ilikuwa ni mlango wa kutokea kwenda kwenye hatima yake. Gereza ndio ilikuwa ni the way out to his destiny. Saa nyingine shetani anafanya mambo kumsaidia Mungu. Alipokwenda gerezani, alipotoka, anatoka kama waziri mkuu, anatoka akiwa na cheo kuliko Potifa, anatoka akiwa na mamlaka zaidi, akapewa pete ya mfalme. Mwana wa Mungu, wakati umefika wa kuimba nyimbo, wakati wa kutawala, wakati wa kumiliki, wakati wa kuinuliwa katika jina la Yesu. Anayenielewa aseme. Isaya 54:14 anasema kwamba Mungu akakuthibitishe katika haki, akakuweke mbali na uonevu, na hofu isikukaribie katika jina la Yesu Kristo. Leo hii anza kukiri mambo makubwa yoyote ambayo yako ndani yako na yatakuwa. Pokea neema hii katika jina la Yesu. Pokea neema hii katika jina la Yesu. Pokea neema hii katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea afya katika jina la Yesu. Pokea neema hii katika jina la Yesu. Kila vifungo na vikafunguke sasa katika jina la Yesu.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Nuru ya Uzima, karibu kanisani kila siku ya Alhamisi saa 9 kamili alasiri na Jumapili saa 3 kamili asubuhi. Maombi na maombezi yatafanyika. Kwa maelekezo zaidi piga simu namba 0764 266 255 au tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Mungu akubariki. Wote mnakaribishwa.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.